Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii D-Voice tunaweza kusema ni kama vile mziki wa Bongo Flava umemgomea kwa kiasi fulani. Kipindi ambacho D-Voice ametambulishwa na msanii Diamond Platnumz na kukaribishwa katika familia nzima ya WCB Wasafi, watu wengi walikuwa wanaongea na kudai kuwa huenda D-Voice akaenda kumpindua msanii Mbosso Khan ambaye anafanya vizuri sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi, kwani ukiangalia albamu yake ya kwanza kabisa ambayo albamu hiyo ilikuwa kama uzinduzi au ukaribisho wa D-Voice, albamu ya Swahili Kid, namna ambavyo ngoma hizo zimepigwa, na ukiangalia ngoma zake zilikuwa zina hit sana na watu walizipokea kwa mikono miwili, mpaka kufikia hatua msanii Diamond Platnumz akamsihi sana D-Voice moto ambao ameingia nao basi aendelee nao hivyo hivyo na mziki utakuja kumkubali na yeye hawezi kuamini kitu ambacho kitakuja kumtokea. Lakini kwa sasa hivi tunashangaa kumuona D-Voice bana anatoa ngoma juu ya ngoma, lakini ngoma zinamgomea hivi. Mfano mdogo tunaweza kuona D-Voice ametoa ngoma mpya ya jina la Mbwa, na ngoma hiyo tunaweza kusema audio ina wiki mbili tu, lakini ina views 367,000, na video ameiachia hivi juzi kati ina kama siku mbili, ina views 132,000. Sasa unaweza kuona ni kama vile D-Voice mziki wake umemgomea kwa kiasi kikubwa. Namna ambavyo watu walitarajia, tulitarajia makubwa sana kwa D-Voice na tulitarajia mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wa record label ya WCB waweze kumpokea D-Voice kwa ajili tu ya kumsapoti katika mziki wake, lakini tunaweza kuona D-Voice imekuwa ni tofauti sana. Namna ambavyo tulimfikiria bana, moto wake umepungua kwa kiasi kikubwa, na tunaweza kusema moto wa Mbosso Khan basi D-Voice hawezi kuufikia hata mara moja, kwa sababu ukiangalia Mbosso akitoa ngoma yoyote mpya akaiposti kwenye ukurasa wa YouTube, basi ile ngoma ikikaa tu masaa 4 hizi views za D-Voice anazifikisha views 400,000 500,000 anazifikisha, lakini D-Voice ngoma inakaa wiki mbili lakini haifiki hata 500,000. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini D-Voice mziki wake umeshuka kiasi hichi. Ni kwamba hapati promo, hapati promotion kama ambavyo wasanii wengine walioko katika record label ya WCB wanapata, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya D-Voice pamoja na uongozi mzima wa WCB Wasafi, kwa sababu tumekusha zoea msanii yoyote ambaye yupo katika record label ya WCB basi anapoachia ngoma msanii Diamond Platnumz, ngoma hiyo ni lazima akashare katika akaunti zake za Instagram, Twitter na akaunti nyingine mbalimbali kama Snapchat kwa ajili tu ya kumsupport msanii wake. Lakini inashangaza watu wengi, D-Voice anatoa ngoma lakini Diamond haposti kwenye akaunti yoyote na anaendelea kukaa kimya. Lakini pia wasanii wenzake ni kama vile hawamsupport kwa kiasi kikubwa. Labda huenda kuna changamoto yoyote ambayo imetokea kati ya D-Voice pamoja na management nzima ya Wasafi, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini hawampi promotion, hawamfanyii promo kama ambavyo walikuwa wanamfanyia hapo nyuma walivyomkaribisha katika record label ya WCB Wasafi? Sasa maswali yote hayo basi siku ya leo D-Voice ameweza kujibu kwa wale wote ambao wana maswali kuhusiana na yeye kushuka kimziki, lakini pia mziki wake ni kama vile umegoma kupokelewa na mashabiki hivi. Sasa D-Voice ameweza kuulizwa swali na moja kati ya mwandishi wa habari kuhusiana na hii career yake ya muziki, kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Anafikiri D-Voice ambaye ametambulishwa katika record label ya WCB Wasafi ndiyo huyu huyu D-Voice ambaye anatoa ngoma hizi, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yake pamoja na management nzima ya WCB Wasafi? D-Voice ameweza kujibu siku ya leo na kudai kuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika record label na watu ambayo hawayafahamu, kwa sababu yeye amesajiliwa katika record label ya WCB Wasafi, lakini haimaanishi kwamba kila ngoma ambayo ataitoa itaweza kwenda, kwa sababu kuna muda mauzo yanashuka, kuna muda mauzo yanapanda. Sasa D-Voice amejitetea na kudai kuwa ipo siku na yeye atafanikiwa na ngoma zake zitaweza kufika mbali, na anaamini hilo ni swala la muda tu, ataweza kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia kweli mziki wake umeshuka, na yeye amekiri waziwazi kuwa mziki umeshuka kwa kiasi kikubwa, na anaamini sapoti kubwa ambayo Diamond Platnumz anampatia basi ataweza kufanya vizuri na ngoma zingine ambazo zinakuja, basi ataweza kufanya vizuri sana na kuinuka kidedea kuwa msanii bora sana wa hapa nchini Tanzania. Na ukiangalia kati ya wasanii ambao wamechipukia kipindi ambacho D-Voice amesajiliwa katika record label ya WCB Wasafi, ndicho kipindi hicho hicho msanii Alikiba alimsajili msanii wake mpya ambaye anakwenda kwa jina la Vanilla. Na ukiangalia Vanilla kwa sasa hivi anaachia ngoma juu ya ngoma na ngoma zake zina hit sana kwa kiasi kikubwa sana. Ni kama vile D-Voice amepikiwa hivi, yani D-Voice amezidiwa nguvu na kizazi kipya ambacho kipo. Na ukiangalia ukisema umfananishe D-Voice pamoja hata na msanii wa Konde Gang, yani namzungumzia Ibra, tunaweza kusema Ibra anafanya vizuri zaidi tofauti na D-Voice. D-Voice mziki ambao alikuwa akiufanya hapo nyuma ni singeli. Huenda tunaweza kusema hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu D-Voice alikwisha zoea kufanya mziki zaidi wa kisingeli. Sasa alipokuja katika nyimbo huku za mziki wa Bongo Flava wa kawaida, ni kama vile amechanganyikiwa hivi na haelewi kitu gani ambacho anakiimba, kwa sababu ukiangalia hata hii ngoma mpya ambayo ameifanya ambayo haijafanya vizuri inayokwenda kwa jina la Mbwa, mtu hawezi kuelewa amemaanisha nini katika hii ngoma mpaka kuipa ngoma jina la Mbwa, ni kitu gani ambacho amemaanisha. Ni kama vile D-Voice ubunifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia ngoma zake ambazo amezifanya katika ile albamu ya kwanza ya Swahili Kid, unaweza kuona hizo ngoma zilifanya vizuri sana kutokana na ujumbe mzito ambao D-Voice alikuwa akiuimba. Bana, ulikuwa ukiwakosha sana mashabiki na kuonekana ni kwa namna gani huyu dogo alikuwa ana kitu ndani yake na anajua kuandika mashairi katika ngoma zake. Lakini kwa sasa hivi D-Voice amepunguza ubunifu sana. Ukiangalia ngoma zake ni ngoma ambazo title zake au vichwa vyake vya habari havieleweki na shabiki haelewi ni kitu gani ambacho D-Voice amekiimba huku ndani, kinamaanisha nini, kwa nini ngoma aipe jina la mbwa au kwa nini ngoma aipe jina la t-shirt yangu. Sasa mashabiki wanakuwa kama vile wanachanganyikiwa hivi na kushindwa kumuelewa D-Voice ni kitu gani ambacho yeye binafsi anakitaka. Lakini tunaweza kusema D-Voice yupo katika sehemu sahihi na mikono salama ya msanii Diamond Platnumz. Ataweza kufanya vizuri na ataweza kuimba namna ambavyo mashabiki wanataka, lakini pia D-Voice anaweza akainuka tena endapo atapata sapoti ya mashabiki zake, kwa sababu tunaamini yeyote yule ambaye anakosolewa basi ni lazima afahamu kosa lake na baadaye aweze kuinuka tena na kusahihisha makosa yake, ili mradi tu aweze kutoa mziki mzuri wa kuweza kuwafurahisha mashabiki zake, kama ambavyo hapo mwanzo alikuwa akiwafurahisha mashabiki zake, na mashabiki wengi sana walikuwa wanadai D-Voice atafanya vizuri katika record label ya WCB mpaka tutashindwa kabisa kumsikia Mbosso Khan au kumuona kama Mbosso yupo katika record label hiyo. Ni kama vile ujio wa D-Voice, watu wengi walitarajia mengi sana kama kushindana na Mbosso, lakini tunaweza kusema bana Mbosso ni mwanaume wa kuotelea mbali. Namna ambavyo anaimba, namna ambavyo anatunga, bana huwezi kumfananisha kabisa Mbosso pamoja na D-Voice, licha ya kwamba wote wapo katika kampuni moja au record label moja. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.